Sura ya tatu ndachangia kama balozi wa watu wenye ulemavu. Kwanza nianze kwa kusema kwamba moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Na nasema hili kwa sababu kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye majimbo yetu. Na ndio maana nimeanza kumshukuru kwa hayo maneno mazito. Mambo yamefanyika makubwa na hatukumpata tu kwa bahati, kwa sababu tulipiga goti chini tukasema tunataka rais wa namna gani, na rais tuliyemtaka tumempata. Kwa hiyo wale ambao watakwenda kinyume naye, basi laana itakuwa juu yao. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Jafo, unamtendea haki rais wetu, kwa sababu yale ambayo yeye alikuwa anayataka umeyafanya. Umepita kila jimbo, mambo yameonekana. Mimi niseme Kilolo, sisi kwa kuwa wewe ni Muislamu tumeangalia kitu cha kukupa, labda kama itaruhusu, kwa sababu dini yenu inaruhusu tukupe mke mwingine, kwa sababu ili uwe jirani na sisi. Mambo uliyotufanyia ni makubwa. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, ulifika pale kwetu tumepata hospitali ya wilaya. Tulikuwa hatuna kituo cha afya. Leo Kidabaga kuanzia hospitali kituo kile kimeanza kufanya kazi tarehe 11 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 11 2019 mpaka leo wanawake waliofanyia operation na wako salama 200 operation za uzazi. Mungu akupe nini? Huo ni uinjilisti, hiyo ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo wananchi wanakushukuru sana. Tuna hospitali ambayo kwa kweli kila unaposema serikali hii imejenga hospitali za nguvu, inayoonekana ni ya Kilolo, na hata kwenye jarida lako umeionyesha pale kwamba ni hospitali ya mfano. Kilichobaki kazi zimeanza, shughuli zimeanza kufanyika, na kilichobaki ni kumalizia zile milioni 500, kazi zote ziishe, na ili Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi aje afungue hospitali ile. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe pamoja na wasaidizi wako, kwa sababu bila wao na wewe usingeweza kwenda kote. Mungu akubariki sana sana. Pia nikushukuru kituo cha afya Ruaha Mbuyuni ambacho Mheshimiwa Rais alianza kwenye msingi kwa kutoa shilingi milioni 5 na wewe ukaongeza milioni 200, kazi inaendelea. Na ningeomba Mungu akikujalia baada ya kumaliza leo kumalizana na wewe, basi upange siku uende Kilolo ukaone. Na walichofanya pale kwenye ile hospitali, kwenye ile wodi ya wanaume wameandika wodi ya Jafo, utaiona. Mheshimiwa, si mbaya nikishukuru hata miradi ya maji. Kuna wenzetu kutoka Amerika, USAID, kupitia USAID walishindanisha baadhi ya wilaya jinsi gani tupate miradi ya maji. Nishukuru Mwenyezi Mungu, wilaya ya Kilolo iliongoza, tukapata miradi 5 na tumeongezwa mingine 3, kwa hiyo kazi inaendelea. Lakini pia maji pale Ilula, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika, kazi inaendelea, na tuna inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, basi atakapokuja Mheshimiwa Rais kufungua hospitali atatusaidia kufungua pale Ilula. TARURA kazi inaendelea. Mwenyezi Mungu ameleta neema ya mvua, maana ile nayo ni neema, lakini barabara zimeharibika. Kwa hiyo mimi ningeomba, japo sio ni sehemu yako, basi sisi wabunge wote tuungane kwa pamoja ili TARURA waweze kuongezewa fedha, kwa sababu sisi wote tunatoka kwenye wilaya. Barabara za TANROADS zimeshakuwa zimetosha, zinapitika. Sasa nguvu iende kwenye barabara za wilaya ambazo ziko chini ya TARURA. Niombe hilo liweze kufanyika. Sasa niombe nichangie kama mbunge wa watu wenye ulemavu. Ukiangalia sikupata bahati kwenye kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Corona. Kwanza mimi niseme tu hofu hii ugonjwa, ukiwa na hofu unaugua haraka sana, kwa sababu ukiwa na hofu unapunguza hata imuni yako kwenye mwili wako. Kwa hiyo uwezekano wa kuugua ni mkubwa.
Kwa hiyo tuondoe hofu, tuchape kazi, tufuate yale masharti. Lakini pamoja na masharti na elimu nzuri ambayo inatolewa, watu wenye ulemavu bado wamesahaulika. Wamesahaulika kwa sababu kuna watu ambao hawasikii. Wanapataje elimu ya corona? Wanaipataje? Kuna wale watu ambao hawasikii, wanaipataje elimu ya corona? Mimi niombe tu kwamba kwa sababu wako wachache, na wale wachache walio wengi wanapata bahati ya kwenda mashuleni. Sasa hivi shule zimefunga, na kwa sababu zimefunga sio rahisi kuwakusanya kwenda kuwapa elimu ambayo unatumia alama za vidole,
Mheshimiwa Mwamoto, balozi mwenzio nikusaidie tu, hawaitwi watu wasiosikia, wanaitwa viziwi. Kwa sababu hata hao wengine ambao sio viziwi kuna watu hawasikii.
viziwi.
Kwa hiyo hao wanaitwa viziwi. Wewe sema tu viziwi.
Nimepokea taarifa viziwi. Kwa hiyo mimi ningeomba ufanyike utaratibu, lakini pia hata hao ambao hawaoni, ili aende kwenye kunawa yale maji inabidi ashikwe mkono. Sasa nao wamekuwa wakinyanyapaliwa, anayemshika mkono na anataka kushikwa naye anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nafikiri tungeweka utaratibu fulani. Wapo wanaotambaa, ni tatizo. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Wamekuwa wakilalamika, wakiniandikia message wengine. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani. Na hata elimu tu, ukisikiliza jinsi wanavyozungumza habari ya kujikinga na corona, hamna sehemu ambayo inagusa walemavu. Kwamba je, walemavu wanafanywa vipi? Kwa hiyo mimi niombe hili ni jema, na kama nilivyosema mimi ni mchungaji mtarajiwa, basi wote mtabarikiwa. Lakini niombe kwamba corona imetuunganisha sisi wote dunia nzima, wapinzani na watu. Mimi kwa mfano na Lema sasa hivi ni marafiki, kwa sababu kuna kitu tunataka kuleta, kuna dawa tunaifanyia utafiti. Lema, God bless. Ikishakubali mtashangaa, lakini kilichotuunganisha ni corona. Kwa hiyo na dunia nzima sasa hivi imeungana vita watu wapigani kwa ajili ya corona. Kwa hiyo tuendelee kuwa kitu kimoja, kwa sababu corona haichagui huyu ni CCM, huyu ni Chadema, huyu ni Marekani, huyu ni Mrusi, anakufa. Baada ya kusema hayo, nisitaki kuchukua muda mrefu, niwaombee madiwani wangu wote pamoja na wabunge wote warudi, isipokuwa wale wakorofi. Asante kwa naunga hoja mkono.
Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, atafuatiwa na Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete. Mheshimiwa Wilfred Rwakatare ajiandae.